Akakileta kile kinani, akaja akakiweka juu ya yule mnyama,
Yeah.
kimejaa damu ya Paulo.
Mm.
Hawataki kuigusa, yani malaika aliniambia kwamba hii damu wao hakuna yoyote ambaye anaweza kuinywa damu ya Paulo.
Sawa.
Maana anasema kwamba, akaniambia kwamba hii damu ya Paulo, kauliza ni kwa nini wasinywa, akasema ni chungu mno, yani ni chungu ambayo kitu huwezi kukinywa hata kidogo, unaona, yani ni kali.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Basi akasema, basi wakakiweka pale hapo kibuyu kimejaa hiyo damu ya Paulo.
Mm. Mm.
Basi huyu mnyama akapewa mamlaka, unaona, ya kuhakikisha anafanya vita vya uhakika, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Yani vita ndio maana unaona makanisa yote yameshindwa, ni ya kuhurumia.
Sawa.
Hata wao wanaovaa suti kwa ajili ya kwamba eti maana sijui Mathayo 5 sijui yani, wote wananyang'anywa na moja kwa moja katika utawala huo, unaona, kwa sababu kama yani mauti kama yale yange, yani mauti hata sasa hivi ni kuomba tu, ni kuomba, kwa sababu Mungu naye alisema kwamba nitasema nao kwa hasira yangu.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kama unavyoona kama Marekani moto ulivyotoka, unaona, moto ulivyotoka, tulikuwa nao, yani huu utabiri ulikuwa nao wa kujua kwamba 2025 itakuwa na matukio mengi mengi katika dunia hii, unaona, kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu, unaona, na watu walio wengi hawajui kwamba huu ndio mwisho wa dunia.
Mm. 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 Sawa. Mm. Ndio. Mm.
Wengi bado wako katika kwenye mawazo ya kidunia. Baada ya kutengeneza wokovu wao wanatengeneza mambo ya, yani ndivyo Yesu, yani ndivyo mwisho wa dunia utakavyowakuta, unaona.
Yeah. Mm.
Sasa basi yule mnyama akapewa utawala, ndipo walipomaliza wakamtundika yule papa.
Mm.
Walipomaliza kumtundika Paulo Benedikto, Paulo wa kwanza yule. Kwa hiyo kitabu kikaletwa, kilipoletwa huyu mnyama ndiye aliyekuja kusaini, alikuja kumsainisha yule Papa Benedikto kwamba je, ya namba ile namba ya 666 hakuna kuuza wala kununua bila kutumia chapa ya mnyama.
Mm. Mm. Mm.
Yani ndio wanaoitumia, yani utajiri ule unaotoka katika kwenye kitovu cha Queen, yani katika kwenye kitabu cha ushetani hilo, yani kila mmoja duniani anaitumia ile chapa, unaona, hiyo chapa anaitumia ile namba 666 inatumika, unaona sasa.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Na kuna harama ambazo ni chapa, ambayo chapa kuna namba na nini, kuna namba, yani hakuna mtu yote ambaye anaweza kuishi duniani bila kutumia namba.
Mm. Alama.
Hata ukitaka kupiga simu mpaka utumie nini, unatumia namba.
Eh. Namba. Mm.
Hata ukitaka kuna nini nyumba, unaona nyumba zina namba. Yani na sisi hakuna kuuza wala kununua. Siku hiyo mkataba unasainiwa, mimi nikiwa naangalia kwa macho yangu.
Mm. Mm.
Sasa kuna chapa ambayo inayokuja, ile chapa ya mnyama.
Mm.
Ile chapa mimi ya kwangu hii hapa,
Mm. Chapa ya mnyama.
unaona, hii ni chapa imepigwa, yani kila mmoja anapigwa.
Mm.
Hata ukienda Burundi wanayo hapa na Watanzania, lakini sisi Burundi wanatumia ile ya shindano ndogo.
Mm. Mm. Yaani kama tunasema Tanzania tunasemaga ndui.
Yani wao wanaitumia kama sijui wanaitumia kama
Yaani kila mtoto anayezaliwa ana sawa, ndio zile ziko kwenye mabega.
wao wanaitumia kwamba ni kigezo cha, kwa sababu utawala wa huyu mnyama anajikuta yeye akileta kitu kwamba ni cha kutusaidia sisi, kumbe ni njia moja ambayo
Eh. Mm.
imejificha ili kusudi watu wasipate kufanyaje, kuitambua hii chapa inaendaje.
Mm. Ah. Sawa.
Unaona, kila mmoja anayo, yani kila taifa wanayo, unaona, wanaitumia sana kwa hesabu za hiyo ni ndio chapa ya mnyama.
Eh. Sawa.
Yani tumeisoma
Mm. Eh.
ile chapa ya mnyama.
Mm.
Basi kwa hiyo kuna namba, huwezi kuuza, huwezi kununua bila kuwa na namba.
Eh. Mm.
Yani ile namba ilitengenezwa, ndipo alipovalishwa yule Papa Benedikto kuvikwa kofia iliyo kubwa na kumpa kitabu akasaini kwa ajili ya na kuitwa jina ambalo ni jina la Paulo.
Mm. Mm. Sawa.
Unaona, jina la Paulo ambao Paulo ndiye yule Sauli Paulo aliyetokezewa akiwa akihubiri Injili kwa ajili ya kuwaambia zile sanamu zao wazivunjavunje ambazo walikuwa wamezijaza katika kwenye vyakaru.
Mm. Eh.
Sanamu hizo sio kwamba zilianza kwa Yesu, hapana, mtu asikudanganye.
Mm. Mm.
Yani tangia hizo sanamu zilianza zamani, sio kwamba hii unaoona kwamba wameanzisha hizo sanamu kwamba ndiyo Yesu au ndio utawala wa ndio sura ya Yesu au nini.
Sawa. Mm. Mm.
Hapana, hiyo sanamu tangia siku zote zipo zinatawala kabla Yesu hajaja.
Mm. Mm. Ndio.
Hata mfalme Nebukadneza wa Babeli aliitengeneza hiyo sanamu, ilikuwepo.
Mm. Mm.
Unaona, sanamu ni sio za leo, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sanamu inazidi kutawala, maana shetani anapitiaga katika kwenye nini?
Ndio.
Katika kwenye utawala wa sanamu.
Mm.
Basi alipomaliza kusaini, ndipo Paulo alipokatwa kichwa.
Sawa.
Kichwa kile damu ilikuwa kwenye kibuyu ikaletwa pale mbele ya mnyama.
Mm. Mm.
Sasa nikaona huyu mnyama aliyekuwa katika kwenye kiti chake cha enzi akamwambia kwamba nendo chukua hii damu ya Paulo, nendo ukaimwage katikati ya uwanja ule, alikuwa anauita uwanja wa Dura.
Mm. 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 Yeah.
Akaenda akachukua kile kibuyu akaenda akaimwaga kwa kuimimina, yani ilikuwa na yani ikimiminwa inakuja upepo, yani damu kila akimimina unakuja upepo unausa, yani damu inaenda kusambaa, yani dunia nzima tuseme,
Mm. Yeah. Mhm.
yani kila yani sio nakuwa namwaga hivi, upepo si unapita unaipeleka unaisambaratisha damu, yani dunia nzima.
Yeah. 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 Sawa.
Kile kibuyu kilipoisha akakileta. Alipokileta akasema kwamba kibuyu chapaswa kupasuka na anayekipasua atakuwa aliyepewa mamlaka.
Mm. Yeah.
Nikaona ananyanyuka. Aliponyanyuka dunia nzima,
Mm.
dunia nzima, wale wasista, mapadri, maaskofu, makardinali kwa ajili ya kumwamini.
Mm.
Aliamuka akiwa yani amevaa vazi lake.
Mm.
Baada alipokuwa amevaa vazi lake akawa ameenda kulishika. Alipofika pale kwa yule mnyama,
Mm.
akamwinamia, unaona, akamsujudia.
Mm.
Alafu wote mapadri wote wakamuinamia wote ule mnyama wakamsujudia wote, kabineti nzima.
Yeah. Sawa.
Pale pale akapewa mtihani wa kuvunja kile kibuyu kwa kutumia mguu wake.
Mhm.
Yaani aliposimama kile kibuyu hivi kuja kusimama kuweka mguu wake ulikataa. Kile kibuyu akabidi akigeuze tena mara ya pili. Akaja kusimama kile kibuyu kile ili akipasue kikakataa. Mara ya tatu akasimama sasa. Ndipo aliposimama kile kibuyu kikavunjika. Ina maana ile mara ya kwanza ndio mara ile ya kwanza walikuwa na utawala wa uchaguzi wa watu wangapi?
Watatu.
Watatu.
Mm.
Yani walikuwa kila mmoja, ndipo walipoleta uchaguzi.
Yeah.
Nitakuelekeza uchaguzi wao walipo, yani ile mara ya kwanza kiliteleza.
Mm. Sawa.
Unaona? Na ukija kuangalia kipindi hicho wamewaweka katika kwenye chumba, kwenye chumba ili kusudi atakayejibiwa ni nani?
Mm. Yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Kumbe yeye alikuwa anajijua, Papa Benedikto Paulo wa kwanza alikuwa anajijua kwamba yeye ndiye atakayefanyaje?
Mm. Mm.
Atakayeshinda. Ndiye aliyekanyaga kile kibuyu kikavunjika.
Sawa.
Unaona sasa, kwa mguu wake aliweka mguu wa kwanza katereza, kaweka wa pili katereza. Ina maana kama angetereza mara ya tatu, yani utawala alikuwa yeye hana, na mnyama angechafuka sana, kwa sababu ameshateuliwa huyo ili kwa ajili ya kufanyaje hicho kiti unachokiona.
Mm. Mm. Yeah.
Au mapapa wanaoingia wanaingia kuwa papa, yani wanalitumia jina la Paulo.
Sawa, Paulo.
Jina la Paulo lilichukuliwa wapi?
Yeah.
Kuzimu. Lilichukuliwa katika kwenye utawala wa huyo mnyama.
Sawa.
Ndio wanaolitumia. Yani kila mmoja mpaka atumie jina la nani?
Mm.
La Paulo.
Ukiwa pale hukuuliza swali kuhusiana na, kwa sababu wao ni viongozi, makardinali, mapadri, masista na wengine wote, hao ni viongozi ambao tafsiri yake hapo manake unatoleza hukumu. Waumini au kuoneshwa wale wanaowaongoza watu wao vipi, wako salama?
Yani hapo kwa ajili ya kwa ajili ya upande wa Mungu au
Yaani wako salama kwa maana ya hukumu hiyo wataiepuka au vipi?
Mimi ninacho hapa yani hapo kwa sababu nilioneshwa yote huku, bado hatujafika huku.
Yeah.
Yani huku yani ni la mbele huku, yani tutafika.
Okay, nimeuliza swali la mbele. Haya basi tuendelee.
Ukatereza. Unaona sasa? Kama ungetereza mara tatu asingeupata ufalme.
Sawa.
Unaona sasa? Basi ndipo hapo hapo akakivunja. Alipokivunja, kumbe walipotoka pale akaniambia, tazama watakachokifanya juu ya huyu, maana ameteuliwa katika kwa mnyama kutoka moja kwa moja amekabidhiwa, na ndiye aliyevunja kibuyu, na damu nzima imemwagika dunia nzima.
Yeah.
Hiyo damu iliyomwagika dunia nzima, yani hakuna cha mtu aliye ambao kwamba huyu ni mtu wa Yesu au huyu ni mpagani, wote watalazimika kwa ajili ya kumwaga damu kwa ajili ya huyo mnyama, yani kafara, yani kila mmoja dunia nzima, kwa sababu yeye hakuseni mkataba kwamba atakayemwaga damu ni mtu wa Yesu tu.
Sawa.
Na yule ambao si wa Yesu ambao yuko mitaani, unaona? Ndio maana yani ilikawa ni chimbuko kila mmoja, yani kila mmoja huko nyuma, kila mmoja alikuwa amebebwa na Roma, walio wengi.
Miaka ya nyuma hapo.
Kila mmoja alikuwa amebebwa na Roma, kila mmoja alikuwa amebebwa na Roma. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wamebebwa na Roma, walio wengi walianguka sana.
Sawa.
Unaona, hawakuendelea na nini? Walio wengi walianguka, hawakuendelea na Roma. Unaona? Lakini walio wengi walikaa ndani ya Roma kiroho. Yaani mtu anaweza akaanzisha bahasha yake ya sadaka akamtuma. Unaenda kanisani, njoo nichukulie nini? Bahasha yangu. Yaani kwa fedha ni haraka haraka.
Sawa.
Lakini kwa kupeleka roho yake mtu ni vigumu. Unaona sasa? Yaani kwa fedha ni haraka. Ila kwenda kufanyaje? Kusali hapana. Ndipo sasa ikaja ikaletwa katika kwenye ufalme mmoja ambao ulikuja kutengenezwa kwa ajili ya uzinduzi wa Roma.
Sawa.
Uzinduzi wa Roma unazinduliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ilifanyika sherehe iliyo kubwa mwezi wa 12.
Tarehe 25? Hem, tueleze vizuri hapo. Maana huku duniani ndo kwa sasa inafahamika kama ni Christmas. Sikukuu ya Christmas.
Ni uzinduzi wa nani?
Yeah.
Ni uzinduzi wa utawala wa nani? Wa ule mnyama wa kipapa.
Bora. Malaika anakuonesha hapo. Sawa.
Ina maana tarehe, yani uzinduzi ule wa tarehe, yani ya tarehe 25 mwezi wa 12, tarehe 25 mwezi wa 12 ulikuwa ni uzinduzi, alafu ni sherehe ya moja kwa moja, moja kwa moja.
Sawa.
Hapo ndipo uzinduzi ule ulikuja hivi. Siku ile papa wakati amekaa pale kwenye ile meza, aliletewa chupa.
Sawa.
Aliletewa chupa. Alipoletewa chupa, alipewa ile chupa, akapewa chupa na utawala wa yule mnyama, huyu mnyama wa pili anayeshughulika na kazi hii, maana yule mnyama mwingine amekaa kwenye kiti chake, vita inafanyika.
Yeah. Yeah.
Tarehe 25 nilipokuja kwa kuuliza pale, akaniambia tarehe 25 ni uzinduzi wa mnyama kwa ajili ya kumsimamisha ambao ni Papa, unaona, Benedikto Paulo wa kwanza, anafanyiwa sherehe kubwa sana.
Sawa.
Yaani ina maana kule kuzimu, kwenye utawala wa kule kuzimu walifanya sherehe. Kwenye utawala wa kule juu wa Sadiki walifanya sherehe.
Yeah.
Katika kwenye utawala wa mizimu kule ilifanyika sherehe. Katika kwenye utawala wa Malkia Baharini ulifanya sherehe. Katika utawala wa Queen ulifanya sherehe. Yani dunia jinsi ilivyo na mbingu na utawala wote, unaona. Ndio maana Yesu anasema mbingu na dunia vitafanyaje? Vitapita, lakini neno lake litafanyaje?
Halitapita.
Kwa sababu katika hapa mbingu kuna utawala, unaona. Yaani utawala huo ukifika tarehe 25 mwezi wa 12, yani wanafanya sherehe dunia nzima kule kuzimu yote, yani utawala wa kishetani wote. Alafu sasa wanabidi sasa wakati wa utawala ule shetani anabidi kutengenezewa damu zilizo nyingi. Damu zilizo nyingi kuanzia mwezi wa 11. Yani mwezi wa 11 akatokezea sasa malaika wa kishetani ambao ndiyo majini, yakajipanga, yani majini karibu 70 na karibu 70.
Yeah.
Au majini 70 yanaenda kupigana katika kwenye utawala wa nani? Wa kimungu. Unaona, kwa ajili ya kuleta upepo.
Mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Wanauleta upepo baharini mpaka na kwenye maziwa ya samaki kule, upepo unavuma mpaka mwezi wa 11 watu wanakufa, umati wa watu,
Mm. Vifo ni vingi.
vifo vingi. Analeta utawala wa magari, ndege, watu wanakuwa wanarudi kwenye sikukuu zao, hawafiki.
Mm. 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 Mm.
Unaona, mpaka watu yani kila sekta ya usafiri waliouweka hapa duniani au baharini, mpaka wote uhakikishe unatoa nani, unatoa kafara kwa ajili ya shetani.
Mm. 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 So,
Hapo ndipo sherehe inaposimama kuwa na nguvu.
okay.
Na yani na huyo papa atakapotoka kwenye utawala ule, yani anatakiwa kuzeekea pale pale, anafia kwenye kiti, hakuna mtu wa kumuondoa.
Ah.
Akishafia katika kwenye kiti, ndipo unakuja mtu mwingine anasimamishwa. Akishasimamishwa mpaka aitwe jina la Paulo.
Mm.
Paulo huyo aliwasumbua sana, unaona, aliwasumbua sana kwa ajili ya kutangaza neno la Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa, ndio maana huyu mnyama ampendi, bali aligeuza jina lake litawale katika kwenye utawala wake wa kishetani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo linatumika jina la Paulo, linatumika jina sana katika kwenye utawala wa kishetani kwa kulitumia lile jina ili kusudi liwe yani jina ambalo ni la mtu maarufu aliyehubiri injili ya kweli.
Ndio. Sawa. Mm. Ndio.
Unaona, injili ya Kristo, ili kusudi wajifiche humo.
Mm.
Unaona sasa, yani mule wakitangaza Paulo, unaona sasa tayari mwamusho wa neno la Kristo unapata nguvu.
Mm. Eh. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ikaletwa, yani walipomaliza kuangalia meli zinaanguka, wavuvi baharini wana, yani aliponifungua, yani baharini mwezi wa 11, zoruba ya upepo, hapo wanaanza kuandaa damu kafara za watu watakufa. Hapo wakiandaa katika kwenye mahospitali wanaanzisha yani I say mahospitali wanapigwa, so naona mahospitali dunia hii moja wanapigwa, yani nguvu moja ya majini inatokezea katika kwenye ufalme wa kichawi, yani wote wachawi kama yani si ni hapa hapa nani, yani hospitali ambayo iko hapa karibu, yani wachawi wa huku wanaunganika na wachawi wa mkoa mwingine, wanaenda kuvamia ile hospitali, na hao wengine wanachakuliwa, wanaenda yani mahospitali yote wanahakikisha wanaua spidi kali.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Katika nyakati hizo watu wanaanza kufa kwa spidi kali, wanatoka huko, yanakuja majini, yanaanza kuangusha magari kwenye nyakati hizo, kuanzia mwezi wa 11 wa 12 inakuwa ni gharika.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Unaona sasa, ni sherehe kubwa, yani hiyo ndiyo sherehe.
Ndio.
Yani kama unaona wanaandaa ng'ombe wengi kwenye sherehe kwa ajili ya sherehe iliyo kubwa.
Eh. Eh. Mm.
Unaona sasa, akanionyesha jinsi, yani jinsi ya watu wanaokufa kuanzia mwezi wa 11 na wa 12,
Mm. Mm. Ni wengi.
wengi mno.
Mm.
Sasa watu walio wengi wanasema kwamba kama wanamtawala, kama ni rais yuko kwenye madaraka akiwa ameingia, wanasema I say si mwezi wa 12 unakuwa mbaya kwa sababu yani sijui marais sijui viongozi.
Mm.
Hapana, ule iliandaliwa huku, unaona, yani kama ni watu waombaji, ni wachungaji, wanabidi kupambana kuanzia yani mifungo ianze mwezi wa 10.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Unaona, mwezi wa 10, yani mfungo, yani kama ni wachungaji, kama tungekuwa tunashirikiana, mwezi wa 10 tunaweka mfungo yani wa miezi miwili.
Mm.
Unaona, tuko kwenye mifungo moja kwa moja.
Sawa, sawa.
Hapo ndipo tunaweza tukaiweza hiyo nguvu ya huyo mnyama, unaona, tukapata nguvu ya kumshinda.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu najua mifungo na maombi na mikutano.
Mm.
Sasa unajua mikutano walio wengi wanaifanyaga kuanzia kwenye kiangazi, mwezi wa 8, mwezi wa 9.
Mm. Eh. Mm. Yeah.
Unaona sasa, mwezi wa 9, wa 10, yani mikutano inakuwa imeshaisha.
Mm. Pungua.
Yani bora mikutano mingi ingefanyika kuanzia mwezi wa 9 sawa, wa 10, wa 11 mikutano inaendelea mpaka mwezi wa 12.
Mm. Mm.
Unaona sasa, kwa sababu mikutano Ya unapoona mikutano ya Injili inasaidia kwa sababu ukiwa wanagusa jini linakuwa linahukumiwa katika kwenye ufalme wa kimungu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Wakisema mzimu unahukumiwa katika ufalme wa kimungu.
Mm.
Sasa hapo nilipokuja kuona aliyesaini katika mkataba wa sherehe hiyo, unaona ni ya mwezi wa 12, ndipo wafalme waliposimama
Mm. Mhm.
walifanya sherehe hiyo. Hiyo sherehe ilifanyika katika kwenye utawala wa kifalme kipindi hicho mwezi wa 12 wanazindua.
Mm.
Inazinduliwa huku katika kwenye ulimwengu wa giza, alafu inarudi katika kwenye ulimwengu wa mwili na nyama, ikazinduliwa hiyo sherehe iliyo kubwa.
Eh. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mtu anayeshangilia Krismasi huyo anakuwa sio mlokole.
Mm. Tunampa pole.
Nampa pole.
Lakini inashangaza kidogo kwa sababu makanisa mengi ya kilokole wanafanya hivyo vitu, wanasherekea. Nilimuuliza mtu mmoja mtumishi anayefanya hiyo, mimi sijasherekea kwa sababu na hilo jambo nalielewa, ma Christmas sisherekei. Lakini kabla ya kuokoka zamani ilikuwaga kawaida tu ile, lakini siku hizi hamna, nimeacha.
Nasherekea.
Nikamuuliza mtu mmoja mtumishi akasema, bana, kuna baadhi wanayajua pamoja na yeye. Akaniambia lakini sasa wenyewe wanafanya kuwafuatisha watu.
Sawa.
Kuwafuatisha watu, yani wale waumini waishazoea miaka yote wanafanyaga hivyo.
Sawa.
Sasa ikitokea siku kwa mfano siku ya Christmas kusifanyike hata ibada, inakuwaje?
Sawa.
Kama vile wanaona watu hawata waelewa yani. Kwa hiyo wanafanya kwa kuwatazama watu.
Sawa. Yani pale unaposikia katika mkesha.
Mm.
Mkesha na wenyewe huo mkesha unaofanyika kwa ajili ya kwamba tunaenda kwenye mkesha ule, yani unakuwa sio mkesha kusema kwamba ni unamwelekea Mungu, bali inakuwa ni ukamilisho wa sherehe zao na uhakiki wa kazi iliyofanyika.
Mm. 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 Mm.
Yani maana na kwa sababu na shetani naye katika utawala wake yani anaiba kipande, unaona, naye anaigiza ili kusudi watu wasigundue zaidi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo anapoweka mkesha, wewe unaona mkesha maana yake ni nini? Mkesha maana yake ni kukemea roho zote chafu ambazo zinasumbua watu.
Mm. So.
Unaona sasa.
Mm.
Lakini ule mkesha unaoonaga, kwa sababu ukienda pale Kiroma sio kwamba wanakuwa wanatumia maombi, hapana tu, ni vitu vya hivyo hivyo, basi watu wanafanyaje, wanaondoka.
Mm. Mm.
Lakini unakuwa katika kuhakiki, unaona ni siku ya hesabu ya mnyama anakokuwa na hesabu, yani walio uawa ni watu wangapi, kafara iliyopatikana kwa ajili ya damu iliyopatikana.
Sawa. Mm. Sawa. Mm. Kwa ajili ya damu. Sawa.
Pale ambako nilikuwa nikiongelea kwa ajili ya nani hii Christmas.
Eh.
Christmas ni uzinduzi ambao ulifanyika kwa ajili ya utawala wa yule mnyama, kwa ajili ya uzinduzi.
Ndio. Sawa.
Ndio maana yani na hiyo yani hiyo akaifanya yani iwe ya milele kwa akili zake, lakini milele kwa huyo mnyama hana milele, bali ana hukumu tu, kwa sababu Yesu atakapomaliza kuhukumu, Mungu akamaliza hukumu yote, ninajua kwamba hakuna milele, hawana milele wale wao, ila wanatamka kwamba ni wa milele, maana milele wao ni mwendelezo, yani kitu kina mwendelezo.
Sawa. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Kweli. Mm. Ya sawa. Mm.
Sasa yani ina maana ile Christmas yenyewe unaona wao waliifanyia yani kitu ambacho ni kafara moja kwa moja.
Mm.
Yeye alitengeneza kwamba yani ni ya milele, unaona.
Mm.
Ina maana kila mwezi mwisho, yani mwisho wa mwaka, yani unapofika mwezi wa 11 mpaka iwepo mauaji makubwa mpaka mwezi wa 12, unaona.
Yeah. Sawa.
Yani iwe isiwe mpaka yawepo, yani iwe isiwe mpaka bahari ziue, yani iwe isiwe bahari zitaua, nchi kavu itaua, angani itaua, unaona.
Eh. Eh.
Kwa sababu wote huo kuanzia utawala wa vyombo vya moto, unaona, Kuanzia baharini na vyombo vyote vilivyo hapa duniani, vyote vinatokana katika kwenye utawala wake huyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio utawala wa kifedha wa kikwini.
Eh.
Kwa sababu hata Yesu alishindwa kudhibiti hiyo fedha.
Mm.
Hiyo fedha mpaka Yesu alipokuja kumuuliza kwamba kodi tumpe nani?
Mm.
Yesu alijibu kwamba yani ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Mm. Mpe Mungu.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Yani hiyo fedha nimeshaiongelea hapa kwenye mtandao sana kwamba yani fedha yani Mungu anadai katika kwenye vitu vyake alivyoviumba.
Sawa.
Cha kwanza hiyo fedha wanayoitengeneza yani inatokana na shaba, kitu ambacho ni vitu vya Mungu, inatokana na madini ya Mungu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu kirudi kama ni karatasi, yani inatoka katika kwenye vitu vya Mungu, ni pamba, vitu mbalimbali wanavyoviunganisha wao.
Ndio.
Lakini ndio maana akasema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Kaisari.
Kwa hiyo yani fedha inatoka, aliyeleta akili ya kutengeneza hiyo fedha ni huyu mnyama ambao ndiye aliyerekodi mkubwa ambao tumesoma pale, watu wote wakamsajabia, watu wote wakasema ni nani ambaye awezaye kufanya vita na huyu mnyama?
Mm.
Unaona, na akapewa uwezo mwingi kufanya vita na watakatifu.
Mm. Mm.
Yani hapo tuko katika kwenye njia ya watakatifu. Kwa hiyo yani wale wote ambao walikuwa pale matuwashi pamoja wakaja kuletwa, yani grupu lile la kwanza lile walikuwa ni matowashi, walikuwa kiitwa malkia.
Mm. Mm.
Yani ina maana walikuwa ni wababa, lakini wao walikuwa katika hawazai.
Sawa. Sawa.
Unaona, yani hawazai moja kwa moja, ni wababa.
Mm.
Yani unaposikia malkia yani ni mababa, bali walikuwa wanateua ambao yani ni kama mwanamke wanamuita queen.
Sawa.
Unaona sasa, katika kwenye kibinadamu anaitwa jina la yule queen ambao yuko mama wa majoka yule.
Mm. Mm.
Basi yani hapo yule mnyama akawa yani pale ninaoneshwa mambo mengi na malaika akiwa ananielekeza kwamba yani angalia huo ambako unafika nyakati za Masihi, wakati Masihi anapoenda kuzaliwa.
Mm. Sawa.
Masihi wakati anazaliwa ilikuwa ni vita kubwa sana ya mauaji.
Sawa.
Wakati hapo alipokuja kunionesha, alisema na mwanadamu uone jinsi itakavyofanyika. Hapo wakati akanifumbua yule mnyama, nikamuona amekaa katika kwenye kiti chake cha enzi, na yule mnyama akiwa amemuinamia.
Mm. Ndio.
Nikaja kuona katika kwenye utawala wa matowashi ambao walikuwepo sasa, wale ndio wafalme wa kwanza.
Eh.
Unaona, yule mnyama alikuwa na ghadhabu kubwa sana kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa, kwa ajili ya kuja kumuondoa katika kwenye kiti chake cha ufalme.
Mm.
Unaona, maana kiti yani hiki kiti kikivunjika tu, unaona, cha huyu mnyama, basi dunia yote haiwezi kusumbuliwa.
Mm. Sawa.
Na aliyekuja kukivunja ambao walikuwa wanapambana naye ndiye Yesu.
Mm.
Unaona, mpaka sasa hivi tunapata kukemea kwa jina la Yesu, pepo linaregea, pepo linaregea, kwa jina la Yesu pepo linaregea, yani linalewa.
Mm. Mm.
Yani ndiye aliyekuja kuvunja, ambao Yesu alianza kutafutwa akiwa mimba.
Sawa.
Kipindi kile shetani, wakati Yesu akiwa tumboni mwa mama yake, unaona Herode, mamajusi wanatokezea wale, wanakuja kumpa taarifa.
Mm. Mm.
Herode anatangaza kipindi hicho wakina mamajusi walipomaliza kumuona, huku nyuma ni kuna shuhuda ambayo nilishawahi kuitoa.
Mm. Mm.
Walipomaliza kumuona yule majusi, kwa sababu Yesu anaenda kuzaliwa mwezi wa 12.
Mhm.
Unaona sasa?
Mm.
Lakini hiyo Christmas Yesu haijui, hakuna mtu yeyote aliyemkaribisha ambao wanasema kwamba wanafanyaje, yani huu ni mkwara.
Mm. Eh.
Unaona sasa?
Ah.
Yesu anaenda kuzaliwa mwezi wa 12, na mwezi wa 12 kabla bado Yesu yuko ni mimba, ilisababisha yani waliitwa, unaona, wenye mimba wote, lakini Yesu akawa amepata kupona.
Mm. Mm.
Aya, kipindi anazaliwa Bethlehemu, unaona, alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, hapo hapo yani yule mnyama akaja akatundikwa pale kwenye kiti, anadai Yesu kuuawa, akapitia katika kwenye wafalme ambao ndio Herode.
Eh. Mm. Mm.
Herode anaitisha Yani anatoa ruhusa ya watoto wote kuuawa. Kipindi hicho yani inakwambia mnyama alikuwa ni hatari. Huyu alipotumwa, unaona sasa akamtokezea, yani huyu hapa tunaleta utawala wa nani tofauti, yani ule utawala uliokuwepo wa Kaisari, wakina Pilato, wakina Herode, utawala ule wa Herode ule, unaona.
Yeah. Mm. Sawa.
Kwa sababu yani huyu mnyama alipokuja alihakikisha kufyeka watoto kwa spidi kali na jeshi lake la majini. Yani yale majini yalikuwa, yani yale majini yaliyoteuliwa kuzuru moja kwa moja yalikuwa 70.
Sawa. Sawa.
Yale majini yalikuwa na upanga mkali sana. Unaona, kila mtoto alifyekwa vibaya sana. Kwa hiyo yani wote waliamua, ndo Herode kipindi hicho anaamusha kwamba yani watoto wote wa kuanzia mwezi mmoja, yani siku moja wauawe mpaka wa miaka 3.
Mm. Mm. Mm.
Wakauawa kwa spidi kali, unaona, wote watoto wote wakabidi wauawe.
Mm.
Aliyekuwa anatafutwa alikuwa anatafutwa Yesu. Huyu mnyama ndiye yani mnyama huyu aliyokuwa hapa, ndio maana akajaa ghadhabu kubwa.
Mm. Mm.
Ndio maana yani ile pale anasema kwamba yani ni nani wa kufanya vita na mnyama huyu, unaona, na akapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Mm. Mm. Mm.
Hapo yeye alijua kwamba yani watoto wote aliowafyeka, basi na Yesu amefanyaje?
Mm.
Ameuawa.
Sawa.
Unaona sasa.
Mm.
Sasa hiyo ilipotoka na hiyo wakati anazaliwa ilikuwa ni mwezi wa 10 na ngapi? Wa 12. Ndio kafara iliyofanyika kubwa kwa ajili ya mauaji ya watoto.
Mm.
Watoto wengi mno sana mpaka sasa hivi kule kuzimu. Watoto hao yani wanawalilia sana.
Mm.
Unaona? Yani wanalia sana hao watoto. Bado hao watoto hawajawahi kutoka katika utoto.
Mm.
Unaona? Wako kivile tu. Kwa sababu yani mtu anapoingia katika kwenye mwili wa roho huu ambao ni wa kimbingu, yani azeeki, anakaa vile vile.
Mm. Anakuwa vile vile.
Hakuna cha kuzeeka wala kushika fimbo, ni vile vile.
Ah, sawa.
Hata Yesu yuko vile vile tangia alipotoka hapa duniani, yuko vile vile.
Mm. Sawa. Mm.
Yani wote wanakaa vile vile. Kwa hiyo wale watoto yani ni kitendo kikubwa ambacho yani ambacho ni tukio kubwa sana.
Sawa.
Huyu mnyama ndiye aliyesababisha kwa ajili ya kumjaza nani Herode.
Mm.
Herode akatangaza kuua watoto hao wote. Ni wengi waliouawa, watoto wote wakafyekwa, ni mwezi wa 12.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo yani mtu anayekuja kusherehekea hiyo Christmas ambayo ina makafara ya kutosha, ina mauaji juu ya watu kupitia kwa huyu mnyama, yani ni kwa sababu haijui. Ila kuna watu wengine wanaijua.
Yeah.
Unaona wanachinja wakifika Christmas wanachinja sana.
Mm.
Mang'ombe wanachinja sana, wanyama nini, mbuzi wanachinja sana.
Mm.
Unaona? Hiyo ni kafara ambayo inachanganyikana moja kwa moja.